Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amelaani vikali mashambulizi ya hivi karibuni ya Israel dhidi ya Doha, akiyataja kama ugaidi wa kiserikali na kusisitiza kuwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anapaswa kufikishwa kwenye Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Netanyahu siku ya Jumatano aliituhumu Qatar kwa kuwahifadhi na kuwasaidia wanamgambo wa Hamas, akisema kuwa mataifa yote yanayowapa hifadhi magaidi yanapaswa kuwatimua na kuwafikisha mbele haki. Alionya kwamba iwapo Qatar haitachukua hatua hizo, Israel itaendelea kushambulia viongozi wa Hamas walioko nchini humo. Akijibu matamshi hayo, Waziri Mkuu Al Thani alisema Qatar haitakubali vitisho kutoka kwa Netanyahu, akisisitiza kuwa kiongozi huyo wa Israel ndiye anayehitajika kufikishwa kwenye ICC kwa sababu ya uhalifu wake dhidi ya watu wa Palestina. Aidha, alibainisha kuwa kuwepo kwa viongozi wa Hamas mjini Doha kulijulikana vyema kwa Waisrael na Marekani, kwani kwa miaka mingi Qatar imekuwa ikitumika kama njia ya mawasiliano katika juhudi za upatanishi kuhusu Gaza. Kwa mujibu wa Al Thani, shambulio dhidi ya mamlaka ya Qatar lilivuka kiwango cha chini kabisa cha heshima na maadili ya kidiplomasia. Amesema Marekani ilijulisha Qatar juu ya shambulio hilo kwa kuchelewa mno, jambo lililodhihirisha ukosefu wa uwazi. Vilevile, waziri mkuu huyo alionya kuwa Israel imeua matumaini yote yaliyosalia kwa familia za mateka walioko Gaza, akifichua kuwa siku ya shambulio alikuwa akiketi na baadhi ya familia za mateka hao waliokuwa wakitarajia makubaliano ya kusitisha mapigano kupitia usuluhishi wa Qatar. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar nayo ilitoa tamko kali ikilaani matamshi ya Netanyahu na kuyataja kama jaribio la aibu la kuhalalisha shambulio la kigaidi lililolenga ardhi ya Qatar pamoja na vitisho vya wazi vya ukiukwaji wa mamlaka ya taifa. Wizara hiyo ilisisitiza kwamba Netanyahu anafahamu vyema kuwa ofisi ya Hamas mjini Doha ipo kwa msingi ya juhudi za upatanishi zilizokuwa zikiombwa na Marekani na Israel wenyewe. Wakati mashambulizi ya Jumatatu, Hamas ilithibitisha kuwa wajumbe wake wakuu walinusurika, lakini wanachama wake watano waliuawa. Waliofariki ni pamoja na Jihad Labat, mkurugenzi wa ofisi ya Khalil Al-Haya, Hamam Al-Haya ambaye ni mwana wa Khalil Al-Haya, Abdullah Abdul Wahid, Moamen Hussan na Ahmed Al-Mamluk, wote waliotajwa kuwa wasaidizi wa wajumbe wa mazungumzo. Mbali na hao, maafisa wa usalama wa Qatar Badri Saad Muhammad Al-Humaid pia aliuawa katika shambulio hilo. Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan alieleza kuwa lazima kuwe na mwitikio wa pamoja wa kikanda. Ameongeza kuwa mkutano wa kilele wa Kiarabu Kiislamu utafanyika hivi karibuni mjini Doha ili kujadili hatua za pamoja za kuchukuliwa kufuatia mashambulio hayo ya Israel.